Nahodha wa timu ya Mtibwa Shabani, mmeingia leo mkionekana kabisa kila ambacho mmekitafuta mmekipata. Maana vitendo vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika uwanjani mlikuwa mmetaka matokeo kama haya. Kwa nini mlikuwa mnahitaji matokeo haya?
Nadhani wewe mtangazaji ndio unasema kwamba sisi tunahitaji matokeo. Sisi tulikuja hapa kwa ajili ya ushindi. Tumepambana jinsi ya kupata nafasi za kupata magoli, lakini tumeshindwa kupata. Tumekosa nafasi clear wazi kabisa. Tumekosa, lakini baadaye tumepata faulo, tumeweza kupata goli.
Mmeonekana mkipoteza muda wakati mmepata faulo. Kuna baadhi ya vitendo ambavyo mlikuwa mnafanya vilikuwa havieleweki mnafanya nini, kwa sababu mwamuzi alikuwa anaonyesha matokeo mrudi nyuma, lakini nyinyi mlikuwa mkubaliana na mwamuzi.
Kwa sababu rafu zinatokea kwa sababu kama kipa aligongwa kweli, tumerudi nyuma na wachezaji wametoa. Ile pale refa hajapiga 10, ndio maana tukamwambia bwana tunaomba 10, ndio maana muda hadi alivyopiga 10 umeona tukatoka.
Mchezo ulivyoanza dakika 10 za kwanza Azam walitawala, lakini mlirejea katika mchezo na ukiangalia nusu ya mchezo wa kipindi cha kwanza nyie mliutawala na mlipata nafasi nyingi. Mliingia mnawasoma Azam kwa dakika za mwanzo zile.
Nadhani sio na Azam ni timu ambazo tunajuana sana, na kwa experience yetu Mtibwa Sugar tunajua kwamba Azam kuna muda huwa wanapush, wanahitaji kupata matokeo baada hapo. Kwa hiyo na sisi ile tuna maintain kitu kile dakika 15, baada hapo mechi inakuwa iko. Ndio maana umeona baada ya dakika 10 15 walivyoweza nini tukaweza kucheza vizuri, lakini mechi ilikuwa nzuri kwa ujumla. Asante sana.
Shabani Nditi huyo akizungumza nami. Agrey Morris kwa upande wa Azam FC. Agrey, matokeo ya leo ambayo mliopata nadhani hamjaridhika nayo mkiwa kama mko katika uwanja wa nyumbani, na endapo mngeshinda mchezo huu mlikuwa mnaenda kileleni. Nini hasa ambacho kimetokea katika mchezo huu na mmepata matokeo kama haya?
Mimi ninachosema ni mkati ya mchezo mmoja, lengo letu kweli lilikuwa kushinda, kwa sababu tungeshinda mechi hii ingetuweka katika nafasi nzuri ya kuongoza ligi. Ila ndo mpira ametokeza hivi, tunakubaliana na matokeo.
Mmeshindwa kulinda goli lenu la dhahabu.
Ndo mchezo uko hivyo, kila mtu akipata nafasi atakayetumia, ndo mpira umekuwa hivi. Hamna mtu anataka afungwe.
Dakika 10 za kwanza mlionekana mkitawala mchezo mpaka kama kwenye dakika 15 hivi, lakini baadaye Mtibwa wakarudi wakacheza vizuri na eneo la katikati upande wa juu mipira ilikuwa haikai. Tatizo lilikuwa ni nini?
Mimi nachoweza kusema ni kati ya mpira ndo uko hivi, kwa sababu kama sio umesema tumetawala kipindi cha kwanza na mpira ndo ulivyo, huwezi ukawa mpira tangu umeanza mpaka unaisha unatawala. Ni mambo ya mchezo yako hivi, tunakubaliana nayo. Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.